Amu TV, the stories behind the scenes.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت، وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور، بلى إن ربه كان به بصيرا. ولا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون، بل الذين كفروا يكذبون، والله أعلم بما يوعون، فبشرهم بعذاب أليم. إن شاء الله تعالى tafsiru katika sura al-Inshiqaq. Na sura al-Inshiqaq ni sura moja katika sura tatu ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba, mtu yoyote ambaye anataka kujua kiyama kama sura akiona kwa macho, basi nasome sura tatu hizo. Moja wao idha samau shaqqat, na idha shamsu kuwirat, na idha samau infatarat, ambazo tulisoma yao karibu. Hizi ndizo sura ambazo Mtume sallama aliwaambia watakaokujua kizaazaa kitakachokuwepo siku ya Kiyama kitakapokuadia, nasome sura hizi zitampa sura sahihi ya mambo atakaokuwa. Katika sura hii Mwenyezi Mungu ameanza kutuambia idha samau shaqqat, wakati mbingu zitakapokupasuka. Mbingu wanadamu toka hawayaumbwa wao, mbingu ziko na Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia thumma rji'il basara hal tara min futur thumma rji'il basara karrataini yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Katika sura Fatir Mwenyezi Mungu anena kuhusu mbingu, ziangalie uzitaamali, utaona mipasuko yoyote, kisa rudia tena uziangalie tena, macho yako yatarudi kwako, imechoka kuangalia, lakini hayataona khilafu yoyote wala dosari yoyote. Sasa hizi ndizo mbingu namna Mwenyezi Mungu alizoeleza mwenyewe, lakini kuna wakati ukisikilia idha samau shaqqat, hizo mbingu namna hiyo alizoeleza Mwenyezi Mungu kwamba ameziumba umbo muhakam kabisa, akazidhibiti kisawasawa, wanyaka ngia nyaka toka, siku hiyo inshaqqat, zitapasuka, kutakuwa sio kama sura zilio. Waadhinat lirabbiha wa huqqat, na zitafuata amri ya Mola wako, Mola wake, na inastahiki kufanya hivyo. Manake mbingu ni kiumbe kama ziumbe zingine, pamoja na ukubwa wake na uzito wake na ajabu iliyo katika kuumba mbingu, lakini bado ni kiumbe.
kama ziumbe zingine ambazo hazina budi kutii na kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha al-ardu muddat, kadhalika mabadiliko hayatobakia tu kwenye mbingu, hata hii ardhi ambayo watu walikuwa wakiishi zamani wakidhania ardhi kama bisati, baadaye wakaenda wakafahamu kwamba si namna hiyo, ardhi ina umbo la mduara, yani takriban kama mzunguko wa yai ama namna hiyo hiyo, namna ilivyo siku hiyo muda itatandikwa, itanyoshwa, na itakuwa ni moya kwa moya, sio kama sura mlizozoea mzunguko wake na sura iliyo siku hiyo. Wa idha al-ardu muddat, ardhi itakapokunyoshwa, madda kitu maanake kukinyosha, kukikundua, au itakapokuongezwa ikawa sio tena kama sura iliyokuwa kitu. Alqat ma fiha wa takhallat, na ardhi siku hiyo itatapika zote ziliomo ndani ya matumbo ya ardhi. Watakhallat, iwe tupu kabisa. Ziliomo kwenye matumbo ya ardhi, bila shaka kila mmoja ajua ni wanadamu. Wanadamu sasa kumalizika, sasa kuwa atabakia katika ardhi, hana mahala pengine takwenda. Kwenye uhai wake kwenye ardhi, kwenye kufa kwake tabakia kwenye ardhi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Mwenyezi Mungu hilo ameliweka waziwazi kabisa. Minha khalaqnakum, kutokana na ardhi ndiyo tuliwaumba, asili yenu mliumbwa kutokana na ardhi. Tena na hapo hapo kwenye ardhi ndipo utakapokuishi. Wa minha nukhrijukum, na tutawatoa, tutawarudisha, kisha tutarudi tuwatoe katika hiyo ardhi. Siku hiyo ni siku ambayo wa alqat ma fiha wa takhallat, ardhi nayo ikatapika zote ziliomo ndani yake, ikabakia tupu. Ziliomo kwenye ardhi zitu zingi na baa nyingi sana zitokeao kwenye uso wa ardhi, asili yake ni zilizoko kwenye chini ya ardhi. Jambo la ajabu kabisa, manake zita zilizoko ulimwenguni sehemu nyingi ni kwa sababu ya zitu ambazo ziko chini ya ardhi. Madini, utakuta nchi mathalan zimekosa amani miaka na zikaka. Kongo watu kupigana, wamezaliwa, wamekufa, wamekuwa kupigana tu siku zote. Sababu nini? Si kwa sababu ya watu walioko Kongo, kwa sababu ya zitu zilizoko katika ardhi ya Kongo, madini muhimu ambao wanadamu yahitajia. Na kama sote nao mti usongewa na tundale. Kama angalikuwa hakuna neema kama hizo, hakuna angaliouliza Kongo wala kutaka kuingilia wala na kila mahali ulimwenguni. Nchi za Kiarabu ni yao yao, balaa zote ziwapatazo ni kwa sababu ya utajiri wa vitu vingi ambazo uliomo katika matumbo ya ardhi. Ilipokuwa hakuna utajiri, hakuna alikuwa akiiuliza ataka kuziua Arabuni, ataka kuiua ni hakuna. Lakini yote hayo yametokea baada ya kujulikana kwamba katika ardhi hii kuna utajiri wa aina fulani. Kwa hiyo binadamu hata kutawaliwa na wazungu, nchi kama hizi za kwetu zilitawaliwa kwa hilo yao, walipojua kwamba nchi hizi zina utajiri, raw material muhimu ambao hayapatikani katika nchi zao, wakaamua kuipiga mafungu Afrika. Kila mwaka shika pande lake, kila mtu akashika kutoka watokako, kila mwaka shika lake. Hii ni ardhi ya Waingereza, hii ni ya Wajerumani, hii ni ya Wabelgimu au kadha, namna hiyo ya waalqat ma fiha watakhallat, ardhi ikatapika ziliomo ndani yake, watakhallat, ikawa tupu kabisa. Hayo makubwa ya ulimwengu, hata matoto matoto humu humu kwetu, hapa hapa Kenya, hapa hapa kwetu, isongealo ni lipi? Kwa kutoka mbali kwa kutushikia kama siafu ni lipi? Ni kwa sababu wajua kuna ardhi ya mazao ya nini, basi haya twendeni na sisi tukapate kipande chetu. Na hawa ni wale watu kutia changa kwanza, kisha wakata na mkono wote. Miaka 50 tu toka wai, lakini angalia sasa yao mamlaka takriban yote hayako tena katika mikono yetu, na hakuna tamaa kwamba yatarudi tena, hakuna tamaa, ila kuna mabadiliko makubwa sana. Lakini ikiwa ni yao yao yao, tutarajie kila tukienda mbele tutazidi kuwa sufuri.
Tazidi kuwa ni zero katika hili eneo ambapo hatuna pangine tunapo kwetu ni hapa tu, lakini hapo kwetu hapo atakuwa tena kwetu, mambo yatakuwa katika maamuzi ya watu wengine, si muda mrefu sana. Waalqat ma fiha wa takhallat, ardhi siku hiyo itatupa, itatoa zote ziliomo ndani yake ni ardhi. Watakhallat, na itakuwa tupu, kama hakuna kitu tena, kama ilivyotuambia kwenye idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu ma zile ziliomo ndani ya ardhi itatoa toa zote kila kitu. Waadhinat lirabbiha wa huqqat, kama sura ambayo mbingu ilifuata na ikatii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ardhi inatakuwa namna hiyo hiyo, haina kushindana, haina kukaidi. Imepewa amri fanya kuwa hii yao itakuwa namna ile ambao Mwenyezi Mungu wa huqqat, na hilo limestahiki kwa hizo ziumbe kufanya hilo. Sasa ikiwa ziumbe zikubwa kama hizo zimekuwa lazima, hazina namna ila kutia amri, kefa wewe mtu, wewe binadamu ambao ukilinganishwa na zinginezo wewe si chochote, lakini ukawa ni mkaidi, hutaki kusikiza amri ya Mwenyezi Mungu, hutaki kufuata, hutaki kunyosha shingo kwake Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni mifano Mwenyezi Mungu kumkumbusha binadamu. Ya ayuhal insan, ewe binadamu, ewe mtu. Kwenye Qur'ani mara nyingi Mwenyezi Mungu humwamkua binadamu mtu, kumtofautisha na viumbe wengine kwenye ardhi ambao si watu. Ile ni heshima kwake yeye. Walaqad karramna bani adama, mpaka mwisho wa aya. Tumemtukuza binadamu, hakuwa ni kama bani hayawani wengineo. Yeye ni hayawani kama hayawani wa sampuli fulani, lakini sampuli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza kwa kumpa mambo maalum ambayo ziumbe wengine kama yeye Mungu hakuwapa Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayuhal insan, ewe mtu, wewe mtu, innaka kadihun, wewe ni mwenye kusumbuka. Yani kuumbwa kwako kuwetwa hapa duniani, Adamu aliambiwa fatashqa, shuka nenda kwenye ardhi, fatashqa, uende ukahangaike ukasumbuke, uwe kwenye neema, kwenye raha peponi huko. Sasa shuka nenda kwenye ardhi, mahala ambapo tulipokuwa tumekukusudia makao yako ni hapo. Basi fatashqa, wewe ndio ukasumbuke. Binadamu asitarajie kwamba duniani yeye ni mahala paraha. Zile shida hutofautiana, kila mtu na shida zake, na hakuna mtu ambaye hana shida. Ya ayuhal insan, ewe mtu, innaka kadihun, wewe ni mwenye kuhangaika siku zote. Mahangaiko ni kwa kila mtu, mwenye nacho huhangaika, asokuwa nacho huhangaika, raia huhangaika, mtawala huhangaika. Mahangaiko ni tofauti, mahangaiko ni tofauti, lakini kila mtu hangaika. Hata ile mambo ambayo watu yaona ni starehe kwao hawayapati bila kuyahangaikia. Yote lazima uhangaike, uhangaike kutayarisha, uhangaike kuzengea, uhangaike kwenda mbio kuzengea mapesa, kwenda kununua kile unacho ni raha kwako. Raha lazima uisumbukie. Kwa hivyo binadamu yoyote hapo ulimwenguni, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi, wewe ni mwenye kusumbuka tu. Hasa tofauti, kuna wasumbukao kwa ziwiliwili zao, kuna wasumbukao kwa akili zao. Yaani akili zao husumbuka, yani mtu huwaza akiwazua atafanya hii, atatengeza hizi. Haya mambo tuyaona kila siku ya uvumbuzi ya raha ya mambo kula kwa mapesi, simu za kumuona unaonaye, haya hayakuya tu yao yao. Kuna watu wamesumbuka, wamekesha masiku kufanya hili, kujaribu hili, kujaribu hili mpaka liwapo. Wote husumbuka, waerevu husumbuka na wainga pia husumbuka, lakini tofauti ni aina ya masumbuko. Wako wasumbukao masumbuko mema, watakwenda kupata jaza yao mbeleni, na wako wasumbukao masumbuko yasiokuwa na maana, wakawa ni wale watekao mai kwa kitasi, wakitia birika mbovu, enda mbio zaidi ya farasi wa kijini, lakini hana akiba yekao ya kumfaa katika maisha yake ya baadaye. Ya ayuhal insan, ewe mtu, innaka kadihun, wewe ni mwenye kusumbuka. Ila rabbika kadhan famulaqi, kusumbuka kuekelea siku kuna kupambana na Mola wako mpaka kudirikana naye. Sasa siku hiyo ya mapambano, Utakapokwenda kukutana na Mola wako kutakuwa na makundi mawili. Watu wote walisumbuka ulimwenguni sawa sawa, lakini sasa kugawanyika hapo kulingana na masumbuko yenu, walisumbukia nini? Fama man utiya kitabahu biyaminihi, ule ambao yeye atakabidhiwa kitabu chake cha maandishi ya tendo zake, biyaminihi, kwa mkono wake wa kuvuli, ama mkono wa kulia, fasaufa yuhasabu hisaban yasira, ana maneno, hisabu yake itakuwa pesi kabisa, hana cha kuhesabiwa. Mtume saa salam alikuwa akiomba kila wakati, Allahumma hasibni hisaban yasira, e Mola, naomba unihisabu hisabu pesi. Aisha radhiallahu anha akamuuliza, ya Rasulullah, mimi kusikia mara kwa mara ukiomba Mungu akuhesabu hisabu pesi, hisabu pesi ni ipi? Yani ni gani? Mtume akamwambia, man nuqisha alhisaba udhiba, yoyote atakao kujadiliwa hisabu yake ataadhibiwa. Lakini ayundhara fi kitabihi, hisabu pesi ni hini, ayundhara fi kitabihi, kiangaliwe tu kitabu chake cha maandishi, kiangaliwe tu, kipigiwe hito tu, wayutajawazu lahu, aatiwe mwenyewe. Haya, mfano sisi usafiri kila siku hapa, kipita pale mahala kusimamishwa magari, uliambiwao hiyao wana wasiwasi hiyo kwamba nenda zako, kuna neno. Yule ambiwao yao ayo maneno yako lala akali 100 miteni zitanitoka hapa, au wakati utapotea. Na akhira namna hiyo hiyo, ule ambao ataka kuambiwa apita, basi yeye atakuwa hakuna hisabu, lakini ukihesabiwa kuna namna kuepuka hisabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umo tu gete uko ndani. Akamweleza kwamba ayundhara fi kitabihi, hisabu pesi ni mtu kuangaliwa kitabu chake, fayutajawazu lahu, anakuwa mwenyewe tu, akifunuliwi kuangaliwa matendo ni nini, kuwa mwenyewe. Ama man nuqisha alhisab, ama ule ambaye atajadiliwa, ataulizwa yale aliyoyatenda, basi huyo atakuwa man nuqisha alhisaba yawm alqiyama udhiba, hana namna kukimbia adhabu. Kule kuambiwa haya, ngoja sasa tuangalie mambo yako, basi yua tu, mzee kuyua wewe. Na ndipo Mwenyezi Mungu hapa mbele aeleza, fa amma man utiya kitabahu biyamini, ule ambao utakabidhiwa chuo chake kwa mkono wake wa kuvuli, itapokea mkono wa kuvuli kama ishara ya salama na amani, fasaufa yuhasabu hisaban yasira, tahesabiwa hesabu pesi, yani taambiwa pita wewe, yako imekwisha, huna maneno. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, na atakwenda wakumbia safari yake kudirikana na wale watu wake alikuwa na watu wake. Hapa si familia, aweza kwamba mtu mke wake kawa hatakuwa si mtu wake, aweza kuwa mtu mwanawe asiwe ni mtu wake siku hiyo, watu wake wale kundi moja la wema la watu wazuri. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, atarudi kwenda kwenye mkao wake ule wa ulimwenguni uliokuwa kama yeye, masrura, akiwa na furaha, min alfaizin. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, ama kundi la pili sasa, wale ambao watapewa kitabu nyuma ya maungo. Yani kwa nyuma ya maungo, kawaida mtu kupa kitu akimwangalia, sio? Lakini ukigeuka huku upokea, yani hata kuangalia sio wao hutaki, ni kwa kujua kwamba mambo si mazuri. Kwa hivyo hata kumwangalia ule akupao hutaki kumwangalia, upokea kwa salamu hiyo, peka mkono haya kwa salamu, yani ndio ni ishara ya kutosha kwamba wewe huna namna, wewe mwenyewe umeweza kuhisi kwamba mimi hapa basi sina tadaruki tena, nilikuwa muda wa kutadaraki ulimwenguni, sikutadaraki, sasa yao hapa mambo imekwisha. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, ule atakao kupoa kitabu chake nyuma ya maungo, wa maungoni, badala ya Mungu asitujalie katika hao. Fasaufa yad'u thubura, huyu ataomba mauti hapa ulimwenguni, hapa hapa duniani wako watu yuwa wao wenyewe wakaitoa roho wao wenyewe, si wandazimu na akili zao.
Lakini huwa mtu amesikilia mahala akaona kheri kufa kama maisha haya, yani dhiki zimemzidi zimemzidi mpaka kaamua ye mwenyewe, si mtu amtia Ulandi, kapanga akaweka kimeza hapa, kikisukuma hiki basi hakuna maneno, kafunga landi, kafanya kila kitu ye mwenyewe akiwa ayua mimi ndio kuitoa roho. Huyu amesikilia mahala aona kwamba hana solution tena, hana namna. Na hii si sifa ya muumini. Muumini hatakikani asikilie mahala aone hapa basi, sasa afadhali mimi kuondoka ulimwenguni, hafai. Wala tayasu min rauhillahi, innahu la yasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Muumini hafai kabisa kusikia mahala pahapo, na hiyo ndio kaambiwa kwamba mwenye kuiua kuwa ni kafiri ni pale awapomeiua na una akili yake. Wako waiuao kwa sababu ya wazimu, na wazimu kama tule nao ni 40. Mtu kutaka kuiua huko ni aina moja ya wazimu, lakini akiwa ameiua na akili yake unayo, na pengine ameandika, na sababu pengine mtu iua kwa sababu ya makero ya nyumbani tu, roho yake ni hafifu, hawezi kustahimili. Na hilo ndilo jambo liliwashangaza wazungu wengi wakati wa vita za Gaza, mashambulizi ya Gaza, walishangaa kuona hawa watu wapigwao namna hii kila siku, hawana raha, hawana furaha, lakini wakekewene tu, hakuna kusarenda, hakuna kuinua mikono. Wengi walisilimu kwa kutaka kuona kitu gani, siri yao ni nini. Hawa ni Waislamu. Uislamu utauiwaie, msome Qur'ani. Kusoma Qur'ani, maelfu ya wazungu walisilimu, kisa wakageuka, badali wote miaka zote zimepita ni sapota wa Israeli. Raia, serikali ziko pale pale, kwa sababu serikali huendeshwa na Mayahudi. Ulimwengu wote kimagharibi, hakika ya mambo, Mayahudi ndio remote yao wanawapekesha, lakini raia wengi walibadilika mawazo yao, wakageuka, wakawa wamekuwa hasa waona hawa huonewa, ni haki yao, wasaidiwe, wasimamiwe, waungwe mkono kwa sampuli nyingi, hata kama hawana kufanya, lakini ngaa waliingia barabarani kuzitanabasha serikali zao kwamba nyinyi mnayofanyayo haya si ya sawa. Kwa hiyo ile imani ya mtu ni kitu muhimu sana. Muislamu hafai kusikia mahala akienda kuona sasa mimi wewe kuiumba, hiyo kuiumba, huna haki ya kuiondoa ulimwenguni. Ule aliyokuweta ndiye mwenye maamuzi kwamba sasa ya wakati wako basi utakufa, utake usitake. Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan la yastaqdimun. Mmoja katika washairi wa Kiarabu maarufu aitwa Mutanabbi sema kafa bika daun an tara almauta shafia, kutosha kwamba wewe ni mgonjwa ukiona kwamba mauti ndio dawa yako. Yaani ukasikilia mahala ukaona mimi kufa ndio afua yangu, ukisikilia hapo basi hutosha kwamba ni maradhi kwako wewe. Wahasiba almanaya an yakuna amania, na hutosha kwamba mtu amekufa ikiwa kufa ndio tamaa yake, yaani matumaini yake yako kwenye kufa, mimi kupumzika na haya matatizo ulionayo ni kufa, lakini ikiwa niko hai naweza kukata tamaa mimi kwamba niifie mapema nisiendelee kudhalilika katika ulimwengu. Kwa Muislamu hilo jambo halifai, halistahili kabisa. Muislamu ni mtu hafai kukata tamaa kwa Mwenyezi Mungu. Hata ukaona wote wameshindwa kukusaidia, madaktari wameemewa, usikate tamaa, jua kwamba kuna mmoja ambao hashindwi na lolote, siku moja aweza kukuapo, na akikuata kwenye maradhi ni kwa manufaa yako pia. Kila ukivaa, kila ukivumilia, wapata rehma na maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume na watu wasiokuwa Waislamu, wao yua kuwani kudhalilika. Lakini sisi imani yetu ni kwamba hata ukivaa, fanya dawa, ni amri tadawi ibadallah fa inna Allah lam yadha daan illa wadaa lahu dawa. Amri ya Uislamu ni kwamba fanya ni dawa, lakini hakuna ruhusa mtu kusikilia mahala kuna sasa mimi sipoi, nimemaliza dawa, hakuna nimekubakisha, haitoa ruhusa nife, hakuna. Fanya hilo umekhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hawa watakuwa siku hiyo kwa zile dharubu watakazokuziona na ishara watakazokuzitambua, fasaufa yad'u thubura, atakuwa akitamani mauti, atamani kufa. Lakini kitabu kikipokea kwa maungo ayua ya mbee huko yatakuwa mazito zaidi. Ukheri ni fi hapa hapa, ya laitani kuntu turaba. Leo binadamu kila wakati natamani kama nami ningalikuwa ni mtanga. Mtanga hauna masuhulia yoyote, Uko tu umeumbwa, lakini hauna aina ya masulia. Ni binadamu kusikilia hali kwa namna hiyo. Hawa watu ambao mara nyingi kuambia stress, sio neno la siku hizi tu la stress. Stress ni neno la kizungu la maana ya dhiki, yani mtu na makero na mambo ya mwendeme, unafanyalo haliwi. Haya yote ni mwatie mwenye, fanya bidii yako. Kama wazungu neno do your best and he will do the rest. Fanya bidii yako, jitahidi na mbio, na Mungu atakutimizia pale patakapo kusalia. Lakini kukata tamaa haifai. Sura ambao ulimwengu utakusukasuka, kuna wengine wasukasuka zaidi kuliko wewe. Wewe ukiona ulionayo mengi, utamkuta mwenzani wako una yako mara mbili zaidi yako wewe. Ni watu hawayuani. Fasaufa yad'u thubura, huyu mtu ambaye atapewa kitabu chake nyuma ya maumbo, hapo atatamani kufa. Tuna kheri nife sasa yao nami basi ndio kupumzika kwangu ni kufa, ikiwa tabakia hai sina cha kupumzika tena maisha. Wayasla saira, kisa mwisho wake takuwa kwenda katika jahannam. Wayasla saira, ataingia katika moto mkali wa jahannam. Kwa nini? Innahu kana fi ahlihi masrura, yeye alikuwa huyu wa kwanza tumeambiwa wayanqalibu ila ahlihi masrura. Huyu wa kwanza ule mwema atakwenda siku hiyo kwenda kukutana na watu wake akiwa na furaha. Huyu wa pili yeye kana fi ahlihi masrura, innahu kana fi ahlihi masrura, yeye alikuwa wakati uko ulimwenguni kwenye lile gengi lake, ule mkao wake ule wa ulimwenguni alikuwa una furaha, yani kifurahikia kwenda kunena, afanya hili maofisa, kifakhiri kwa machafu yake afanyayo, kifakhiri dhulma aliyotendea wendani wake wengine, mnyang'anya fulani, mimi mwamba bwana, kuna niwezao. Wako watu sikilia hapo yao, wewe mwamba, kuna mwezao. Waliyadhu billahi min dhalika, kuna mwamba mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu kana fi ahlihi masrura, yeye ule ulimwenguni katika lile gengi lake la upotevu na uharibifu alikuwa ni mwenye furaha ya kudirikana nao, wakielezana yale yao yatendayo, wamuone yao, wamfungao, wamfunguao, wamdhulumuo, yote yale yakiwa wao ni fakhri na kuyafurahikia. Innahu dhanna an lan yahura, kule duniani alikiona kwamba hatorudi tena kwa Mungu. Yani duniani ndio mambo yote tumalizikia hapo hapo. Bala, Mwenyezi Mungu sema bala wa kwani, why not? Kwa nini kwamba hatorudi kwa Mungu? Bala yani ni tahqiqu zile, kwa nini watarudi? Kinyume cha dhana zao kuona kwamba ni mambo kisha kupita ndio imepita, hakuna hisabu, hakuna adhabu, kuna chochote. Innahu dhanna an lan yahura bala, yeye alikuwa akidhania kwamba hatorudi, hatorudishwa, hakuna kuulizwa tena lolote. Kama vile nao kuponda mali kufa kwaja, wao una ukifa ndio basi. Sasa yao nayo ya sokote tu. Bala, kwa nini si hivyo wanavyodhania wao? Inna rabbahu kana bihi basira, hakika mola wake huyu mtu ni mwenye kumtambua mno, amuyua mno binadamu, hali zake ayayua hata ile ambayo yeye mwenyewe hayayui. Yaalamu sirra wa akhfa, ayua siri na ayua ile ambayo iliyosema zaidi ni mambo ambayo hata wewe mwenyewe huyui, utayawaza mambo kama hayo. Wewe ambao unataka kuyawaza kwa wakati ule huyayua, awaza nini, tafikiria nini, tapanga nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani akuyua wewe kuliko wewe kuiua wewe mwenyewe au kujijua, badala ya kuiua ni wengine tena kuitoa roho, sio yaani akutambua kuliko kila wewe waitambua nafsi yako. Ni upewa kwamba akufahamu mno. Bala inna rabbahu kana bihi basira, kwa hakika Mola wake huyu mtu ni mtambuzi mno, kumtambua na kumfahamu. Wala uqsimu bishafaq. Sasa kipande cha pili Mwenyezi Mungu atanabaisha mambo mengine yake ambayo ya kuonyesha utendakazi wake. Fala uqsimu bishafaq, na apa kwa yale mawingu mekundu. Shafaq, zamani watu walikuwa wakitumia mawingu mekundu kama kuyua wakati wa swala. Tuambiwa wakati wa isha ghiabu ashafaq al-ahmar, Ni kuondoka kwa mawingu mekundu. Jua likitwa, ukiangalia utaona kuna mawingu mekundu. Watu gharimika wakatoka Unyilaya wakaya kuangalia sunset, yani yale mambo ambayo hali tu ile mazingara kwa watu wenye kufahamu na huona ni kitu cha kuwapumbaza. Kila mmoja avutiwa kwa sampuli yake, kuangalia ule wekundu unaokuya baada ya jua kuzama, bado ile mwanga katikati wa jua kubadilisha ile mazingira kwa mengine. Kwa ni kitu Mungu ametutanabahisha hapa, watu watie akilini. Wala uqsimu bishafaq, na apa kwa ile hali ya mawingu mekundu yanayokuwa baada tu ya jua kutwa. Walaili kadhalika, na apa kwa usiku. Wama wasaq, na kile kinachofinikwa na usiku. Usiku ukiingia mara hutambui tena ila taa kutumia. Angalia na mtana, zitu zote uziona, mara hutambui tena ila taa kutumia. Nyani aliyofanya giza, nyani aliyetoa mwangaza. Walaili wama wasaq, na apa kwa usiku na zote zifinikwazo na usiku. Walqamara idha ittasaq, na apa kwa mwezi wakati ulinganapo, kama mwezi 14. Hapa kumbukumbu kimoja mwezi 14. Kuna bwana na mumewe walikuwa waketi kwenye nyumba, kuna nyumba ya ghorofa wao ya juu zaidi, chini yako na watu wengine. Sasa waketizie siku kama hizi za joto, kupunga upepo. Sasa huyu wayu kamsikia yule wa chini, mwambia mke wake, mke wangu, angalia mwezi ule umeuona sura ulio mzuri? Kaambia nimeuona sura ulio mzuri. Akamwambia mimi nakuona wewe ni mzuri zaidi ya mwezi. Huyu mwanamke mwambia ule mume, mwambia mkewe, mimi kuona wewe ni mzuri zaidi ya ule mwezi. Ule wayu kalisikia lile neno na yeye katamani kumwambia mke wake. Akamwambia fulani, umeuona mwezi ule? Akamwambia kwa nini tongo? Neno lile lile, lakini kila mmoja amelichukua kwa sampuli yake. Yaani ni kitu cha unaona tunaweka mbali katika kitu. Walqamara idha ittasaq, walqamari idha ittasaq, na hapa kwa mwezi wakati unapokuwa umelingana, hasa mwezi 14. Jawabu la kiapo chote hiki nini? La tarkabunna tabaqan an tabaq. Jawabu lake ni kwamba hapa duniani nyinyi mtapita marhala tofauti tofauti, hakuna hali moja, hakuna lile la kudumu katika ulimwengu. Dhiki hazidumu, mwisho wake zinaweza kuondoka, na kadhalika neema pia hazidumu. Mtu haikui kwa neema. Wangapi walala matajiri wakaamka maskini, kiamka na chochote kumetokea la kutokea, imebakia sufuri kabisa. Wala tarkabunna tabaqan an tabaq, mtakwenda kupitia marhala mbalimbali, kutoka matumboni kwa mamako wewe uko kwenye shida, ule kutoka kwako pale matumboni ni dharubu. Ukitoka umesumbuka, umeipiga huku na huku mpaka kupata ile njia ya kutoka. Ukitoka utaukee kabisa, kuonesha kwamba umepata dharubu, umeondolewa katika mazingira ambayo ulikuwa umeyazoea, mara umekwenda mahala pangine, ulipate kitu mpaka ujisaidie mwenyewe. Sasa kwa kusonda titi pale ulikuwa ukilishwa, ukinyweshwa kile ukitakacho, una habari. Mwenyezi Mungu amekuwekea mambo muhakam kabisa, kile kitoka tu tayari Mwenyezi Mungu katika matatizo, namna ya aina ya shida ambazo tunapambana nazo katika dunia, namna tarkabuna tabaqan an tabaq, utapitia marhala mbalimbali, ukiinukia mpaka utakapokuwa umekuwa ni mtu mwenye kuwa na vijana zako na utapitia ya mengine, yani namna hiyo tena mpaka kukoma kwako. Hii ni tafsiri ya zamani siku hizi ya modern age wenye kufasiri, na hii ndio siri ya Qur'ani. Kila zama zikia watu pata kitu kipya kutoka ile Qur'ani, wakaona hiki kimelingana hapa. Hili la tarkabuna tabaqan an tabaq, wafasiri wa siku hizi waina kwamba mtapanda tarkab kwa matui wao ni kupanda, sio wanajua jumla fasiri kupitia, lakini tarkabuna mtapanda tabaqan an tabaq, viwango juu kwa juu. Na ndio swala iliyo wanadamu ukiangalia mwezi ukitamani, mara kuna siku wakati wa Apollo ngapi ile waliweza kwenda kuliwata pale kwenye mwezi, walipanda chombo wakafika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan, Mkiwa mtaweza kupenyeza kuruka kutoka nje ya haya maeneo ya ardhi, fanya nendani, lakini la tanfudhuna illa bisultan, hamtoweza kwenda ila kwa uwezo. Uwezo ule uwezo wa elimu, akili zenu mzitumie, zitu ziko hapa hapa ulimwenguni, lakini namna ya kuziunda na kuzitumia kwa uwezo kama huo, binadamu amehitaji nyaka mpaka kupata. Ninakumbuka nafikiri mwaka 66 mara ya kwanza Apollo ile kwenda mwezini, William Armstrong alipokwenda mwezini. Hapa Amu kuna shekhe mmoja alikuwa akitegemewa sana, shekhe sasa alikizunguka mwini na gombo la Jalaleni. Hamasa, hasira zimempanda. Haiwezekani mwanadamu kwenda mwezini, haiwezekani. Ushahidi wake tukuzi gombo la Jalaleni nena, in istata'tum tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan, mkiweza kupenyeza kutoka kwenye maeneo ya ardhi apenyezani, lakini hamtopenyeza ila kwa uwezo. Hiyo ni uwezo wa Mungu tu peke yake. Ili Mungu kuna uwezo amewapa wanadamu, wakiutumia huwawezesha lile yako kulifanya. Kwa hivyo sasa ukati yao nena yao utatekwa na wewe uko kwenye dunia gani? Mwe watu mko na mbali zaidi ya mwezini, sasa nyota mramba sayari zaidi ambavyo nimesikia. Kwa hiyo tafsiri ni latarkabuna tabaqan an tabaq, mtapanda mtakwenda juu viwango baada ya viwango, mtakapokutumia ule uwezo wa zitu ambazo Mungu amewekea hapa, zote zilizoko ulimwenguni ni binadamu. Sasa ni yeye mwenyewe kujua namna ya kuziswarifu na kuzitumia na kutoyua. Fama lahum la yu'minun. Sasa mambo yote haya Mungu amewafanyia na kuwekea miujiza mbalimbali, kitu gani kinachowaasa wasiamini? Ni mtu akiangalia maisha yake tu umwambia wazi kwamba kuna Mungu, lakini kitu gani wafanyacho wasiamini? Wa idha quria alaihim alquranu la yasjudun, na wanaposomewa Qur'ani hawanyenyekei. Qur'ani wanaposomewa inapowaeleza ile kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawanyenyekei, yani hata hawatii akilini kama. Bali alladhina kafaru yukadhibun, sababu kubwa ni kwamba wale makufari wao yakanusha haya. Wallahu a'lamu bima yu'un, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelewa zaidi na kufahamu mno kwa yale ambayo wao wayadhanio ama wayafikiriao. Yani inama nasema hii kutoamini ni umbo lao, limekuwa ni umbo lao. Tulisoma yana thumma ile aya ikisema kwamba kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, yale ya kila siku ya kurudia rudia miaka ya muhuri hawezi kuongoka tena. Na wallahu yaalamu, wallahu a'lam bima, Mwenyezi Mungu aelewa zaidi yale ambayo ya sita ndani ya nyoyo zao, ukaidi na ushindani na kukanusha alikuwa nayo Qur'an. Fabashirhum bi'adhabin alim, wape bishara. Wape bishara kawaida kwa jambo la kheri, jambo zuri. Mtu kumpa bishara ni kwa hii kama istihzai, ni kama istihzai Mwenyezi Mungu afanyia wale makafiri. Fabashirhum bi'adhabin, wape habari hiyo. Kwa kawaida bishara ni habari njema ya kufurahisha, kwa mtu anakuwa motoni utaadhibiwa, hivi ni habari njema, lakini kama istihzai Mwenyezi Mungu afanyia istihzai hawa wasiokuwa na imani. Illa alladhina amanu wa amilu salihat lahum ajrun ghairu mamnun, isipokuwa katika watu wale walioamini, baada ya kuamini si tu waamilu salihat, wakafanya na mema. Kuamini ni jambo muhimu, na imani kwa itakayokuwa itamsaidia mtu kwa namna fulani, lakini imani peke yake, kwa ameamini tu, huna matendo. Matendo yenye kuthibitisha ukweli wa imani yako. Yale matendo ya watu ndio yenye kuthibitisha ukweli wa imani yako. Ukiwa umeamini lakini matendo yako hayalingani na matakwa ya imani yako, utakuwa bado hujakamilika. Umeamini ndiyo, kuja shahada, lakini bado hujawa kama namna inatakikana wako. Kila ukisoma unasikia amanu wa amilu salihat, matendo yana umuhimu mkubwa sana. Kwa mfano, yaweza kwamba mtambo umetengezwa, mtambo wa gari, wa boti nzuri, mak bora zaidi ulimwenguni, lakini ikiwa gari haiyataharaka, haitokuwa na maana yote ile mtambo wenyewe uko pale ndani kweli, kichote utaharaka ile chombo kitembee.
Fanye kazi ndio utakuwa ule mtambo umekuwa na maana. Lakini wewe una mtambo wa imani ndani ya moyo wako, lakini vitendo zako hazithibitishi hilo, utakuwa ni ule ule kama ambao huna, kama mtambo haumo kwenye kile chombo. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na wakafanya mema, lahum ajrun ghairu mamnun, hawa watapata malipo ambayo Mwenyezi Mungu hakuyataya mwenyewe yaelewa zaidi, ambayo malipo yenyewe baada kwamba ni malipo si tu yana sifa ghairu mamnun, hayatokoma hayatokatika. Leo ukawa na neema utakao kuwa nayo, lakini ukiwaiwa kuna siku mimi haya hayakosa, itakuwa huna raha. Na mfano mtu amekuajiria hoteli ile klasi kabisa 5 star, ama kama una zaidi sijui bila siku nyingine zaidi, yani hoteli. Kuna bwana mmoja msomi alikwenda Paris, akapelekwa kwenye hoteli. Akienda kuna mambo ya ajabu, akanena ikiwa mwanadamu anaweza kumtengezea binadamu mwenzani wake raha kama hizi, basi za Mwenyezi Mungu zitakuwa iye. Yani ilimzilisha imani yake kuona kwa binadamu amna mambo aliyoyaona kwenye ile hoteli yenyewe. Sasa wewe ukapewa kwenye hoteli kama hiyo, ukaambiwa keti hapa kwa wiki tatu, kila asubuhi utakuwa wewe uhesabu siku. Kule kuhesabu siku kukuharibia raha zako zilizoko pale. Yaani wafikirie ile siku ya mwisho, ufikirie zile siku unazoea sababu kutolewa hapa akuwa iye mimi. Kama mfungwa aliyoko jela, anaambiwa tarehe fulani utatoka, basi kila tarehe zikia yeye kuona raha, akaribia kwa katoka jela, na aliko kwenye raha naye kiambiwa tarehe fulani utatoka hapa, kila akiwaza ile tarehe umharibia starehe zote, au ni raha imekaribia siku za kutoka, badala ya kustarehe pale huko takuwa sawa, basi taziwata hizi starehe ni bwana, moja hiyo siku sikilie mkokoni tutolewe basi. Hiyo inshallah tutakomea hapo, tutafikie hiyo ukiwa hai tutasoma wasamai dhati buruj. Katika fiqh bado tuko katika siyam, na alhamdulillah Ramadhani pia nayo ibada. Thuluthi moja mizie Mungu atatuwezesha na hizo mbili zilizobakia tuzimalize kwa taufiki na kwa salama na amani inshallah. Jana tulikuwa tukiendelea kueleza mambo ambayo mtu aliofunga akiyafanya hayamuharibii saumu yake. La mwisho lilikoma ni ruksa, mtu ukiwa umefunga ataka kuonda kitu ni ruksa aonde, lakini tukaona kwamba kuonda sio kuumiza au kionda si kutafuna, ni kuonda tu kwa ulimi, kuangalia ile munyu kwa kutosha ama kitu cha sawasawa kina ghushi na kadhalika. Kisha tukaenda mbele ni man ya'malu fil afrani wa fil a'mali shaqa, watu ambao maisha yao kazi zao kupata riziki yao wana kazi za dharubu. Afran ni yale majiko makubwa makubwa yani kwenye matano kubwa kubwa za kufua zuma za nini za dharubu zile, hizo afran. Wa fil a'mali shaqa, na katika kazi nyingine za dharubu za tabu, hukumu yao itakuwa iye. Hawa watu yani wao ni Waislamu wataka kufunga, lakini ili wapate riziki yao lazima waende wakafanye kazi za dharubu sana, za dharubu kweli kweli. Sema la yubahu lahum alfitru, hawa asili kwamba hawaruhusiwi kula asili yake, liannahum mukallafun, sababu wao sheria imewakalifu, imebalika na akili zao. Lakini kuna istithna, kuna exception. Ibn Baz anena kuhusu watu hawa, kazi hizi zaidi zimetokeza kwa karibuni, miaka za nyuma hakukuwa na kazi za dharubu kiasi hiki. Sema hawa wayajibu alaihim tabyitu niyata sawm Ramadhan, lazima kwao usiku watie nia ya kufunga, usiku watie nia kwamba kesho tutafunga. Bi an yusbihu saimin, yani ukiamka wataamka na saumu. Sasa baada ya hapo sasa, waman idhurra minhum alfitr, nataka kukosa budi sasa Wakati uko kazini, akaona hapa niliposikilia siwezi kutoboa mimi, akaiona ile hali yake. Waman idturra minhum lilfitri athnaa an-nahar, ule ambao katika hawa amesongeka, idturra maana yake ni hapo, waman idturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, ndio kaida Mwenyezi Mungu. Yoyote asongekao katika yambo hakukuja kufanya makosa, yeye hana lawama. Sasa faman idturra, unataka kusongeka, lilfitri, kula kuvunja saumu, athnaa an-nahar, wakati wa mchana, fayajuzu lahu an yuftira bima yarfau tirara, ni haki yeye wakati ule afungue saumu yake kadiri ya kuondoa ile hatari ambayo imemkabili. Iwa ni nyota imemwambata, sasa itaanguka hapa, anwe mai sawa, lakini thumma yumsik baqiyata yaumi fil waqti almunasib, baadaye sile tena, si kwamba ale paka ashibe. Hiyo umesahau kula paka ushibe paka lakini kama wayua nimefunga na lakini nimesongeka, sina namna yani, no, hakuna namna mimi kwamba leo jua litanitoa kiwa hai kwa namna ambayo saumu imekuambata hapo. Ni haki yake afungue kwa kadiri tu kuokoa yale maisha yake. Thumma yumsik baqiyata yaumi fil waqti, saiziwie aendelee hapo kwele siku atailipa. Wa alaihi qadau dhalika alyawm. Sasa hapa nafasi iliyokoa ni kuokoa uhai wake, asife kwa ajili ya kufunga, akanwe maya kitu katiti akie ya kumpa energy ya kuweza kuendelea siku kumaliza, lakini si kwamba atakuwa kama mtu mwingine tu ambao hakufunga tailia mpaka atakane. Hapana, kadiri tu ya kuokoa maisha yake basi, na ile siku atailipa. Hii ni favor kubwa Mungu amewafanyia watu namna hii. Kama anaambia hapana, kufa kupona, lazima ufunge, lazima maana umeamka una nia ya kufunga, lazima ufunge. Ikitokea shida, dharubu, akambidi sasa, basi afanye namna hiyo. Kisa nena hunaka baadhi almasail alilajia alhaditha, sema kuna baadhi ya masala ya kimatibabu ya kisasa, yani zamani ilikuwa hakuna, lakini ya kisasa imezuka, ambayo wahia la tuftiru saim aidha, na mambo haya pia hayaharibu saumu. Mambo ya kisasa wanazoona zamani hawakuyataya, hawakuyazungumza, ilikuwa hayako. Wakad qarara dhalika majlis majma al-fiqh al-islami, imethibitisha haya Baraza Kuu la Fiqh ya Waislamu iliyofanyika mwaka 1418, miaka nyingi zaidi ya miaka 30 nyuma iliyopita, 18. Wa hadhihi al-umur, na mambo ni haya yanayofuatia. Kwanza, al-aqras al-ilajia, kuna tembe za dawa ambazo mtu hazimizi zile tembe, hamizi kabisa, lakini weka chini ya ulimi, ule ulimi moya kwa moya usonga ile dawa ikaingia kwenye damu, haipitii matumboni kama chakula. Hizi ambao sema al-aqrasu al-ilajia, tembe za matibabu, allati tudau tahta lisani, kuwekwa chini ya ulimi, tena kwa wagonjwa walidhabha wenye maradhi ya moyo. Ile wakati ikabidi sasa awekewe chini ya ulimi. Wa ghairu, ana maradhi mengine mbali maradhi ya moyo, maradhi mengine yako ambayo dawa yake tiba yake namna hiyo. Mimi nakariri kunena kwamba mtu ukimsikia hali hiyo, Mungu amekupa ruhusa usifunge, kula ulipe baadaye utakapokuweza. Sasa yani kwenda kuikalifisha kufunga na Mungu mwenyewe amekupa nafasi, lakini ikitokea mtu na mimi kulipa bana siwezi, tafunga yao yao, funga mwana kufunga, Mungu akutimizie inshallah. Lakini ikitaji ukiweka dawa kuweka iwe kwamba dawa hiyo haiharibu somo yako, iweke chini ya ulimi, kwa sababu kuna haribu iko kwenye mkano, lakini haingii ndani kupitia gorongo. Kula na kunywa ni kupitia gorongo, iwe itapita kwenye mwili kwa njia nyinginezo, huwa hukula wala hukunwa. Lingine katika masala hayo, ma yudkhalu almihbal min tahamil lubus au ghusul, ni vitu ambazo wanawake sana huhitajia kutiwa kwenye njia yao ya uzazi. Siku hizi kuna kamera toto kutiwa ima kwa mdomoni, ima kwa Chini huku ikatiwa kwenda kuangalia ndani ile hali. Hii ni aina ya matibabu ya sasa ya karibuni, na kwa bahati nzuri ambiwa hapa King Fahd matibabu hayo ama vifaa hizo kupatikana. Wenyewe hunena Allah alam kwamba Kenya serikali mbili tu za serikali ndio wana Kenyatta na King Fahd. Mungu awajaze kheri waliofanya kheri hii. Kwa hiyo vitu kama hizo ambazo za kutiwa kwenye tupu ya mwanamke haziharibu saumu. Zamani ukiambiwa mtu mwanamke kitamba changa chake kiingia kwa ndani hana kufunga tena tena namna hiyo. Lingine kadhalika idkhalu almindhar walaulab ila rahm, kutia kamera ama ile laulab. Laulab ni ile ringi watu hutumia kama kupangia uzazi. Ukitia hiyo kwenye uzao la yuftiru sahih, haribu saum. Na kadhalika kwa wanaume, ma yudkhalu al-ihlil au majra al-bawl, wanaume wakati mwingine huhitajia kutiwa mpira kama tatizo kubaua, usaidia kutiwa mpira ili aweze kutoa ile mikoyo. Huu mpira ukitiwa au haribu saumu, huwa hukula wala hukunwa. Ukitiwa mpira kwenye nafsi yako kwa ajili ya matibabu au haribu saumu. Kadhalika hafru sini au qal'i faras, kuyaza eno, kuziba eno, kana kuziba eno ama kusumua gego, hali haiharibu saumu. Au tandhifi asnan, ama kwenda kusafishwa meno. Badala ya mswaki kwenye hospitali wana namna maalum kazi yake kukora kora meno, kuondoa tule uchafu uchafu uliokuambata. Haya yote idha jtanaba ibtilaa ma nafadha alhaq, akiwa hatomiza ile kilichotoka kwenye meno au ile dawa aliyotumia asizimize. Akimiza kwamba itakuwa saumu inaharibika. Kadhalika almadmadha walgharghara wa bukhakhu alilaj almawdhui alfami, kusutua na kupeka namna ile imetoka na Kiswahili na bukhakhu alilaj, na kutumia kile kibomba ambao watu hutumia kama dawa ya pumu wakati mwingine, lilfami, kwenye mdomo. Idha ijtanaba, haya yote yatakuwa hayaharibu akiepuka ma nafadha ila alhalqi, yenye kushuka ndani, kushuka ndani ya kiasi. Kadhalika ghazu oksijeni, mtu ukiwa ni mgonjwa akahitajia kutoa oksijeni hiyo kwenye mayafu yako, hiyo pia haiharibu saumu. Kadhalika ghazatu takhdir, akipewa zile dawa za kumpoteza fahamu, sindano ile ya kupoteza fahamu namna hiyo. Na lingine ambalo wamelitaya ma yadkhulu aljisma imtisasan min aljildi, zitu ambazo huingia mwilini kwa kupitia ngozi. Watu Waswahili wanaandia kwamba kunosha kichwa leo watu mafuta kisingo, ile mafuta hadi na upepo huingia ndani. Sasa vitu kama hizo ambazo huingia mwilini kupitia ngozi haziharibu somo. Kadhalika wametaa katika hayo akhdhu mindhar, idkhalu mindhar min khilal batni, kutia kamera kupitia matumboni, lifahsi, kwenda kuangalia tumbo ndani zikeie maradhi yako wapi. Ni katika aina ya utaalamu wa kisasa. Na kama narudia tena, mtu amesikilia hali kama hiyo hana sababu ya kufunga, kulazimisha mbona pale mwenyewe aliotuwekea somo tumekomankana maridha au ala safari. Mungu ametoa ruhusa na Mungu hufurahi akiona waja wake kutumia zile ofa amezowapa. Kadhalika katika mambo ambayo hayaharibu saum, akhdhu ainat min alkabid au ghairi, kutukua kinofu kutoka kwenye ini ama kitu kingine kwa ajili ya kupimwa. Watu itajia kwamba kule kinofu ikapekwe ikakapimwe, hiyo kifanyiwa pia ni katika ruksa ambayo itakuwa somo yako haikubatilika. Na mwisho ametaya wakadhalika dukhulu ayi adati au mawadhi ilajia ila dimaghi au nukhai shauqi la yuftiru sawm, kuingia kitu chochote ama tiba yoyote katika bongoni kwenye kichwa, yani watu fungua ili fungu kichwa funguliwa kama kufunguliwa kitu kingine, haina matibabu. Akitiwa hapo kwenye bongo pia haiharibu somo. Sasa fikiria mtu amesikilia hali ya kufunguliwa bongo atiwe dawa, amitafunga.
Hiyo ni taklifu. Sasa ni kama wakaidi amri ya Mungu mwenyewe amekwambia, ukiwa uwe tu wa kawaida umeambiwa kula, je, uwe ambao umesikilia kama hapo yao? Mwenyezi Mungu atusaidie na maradhi mazito, atupe mzigo tu uwezao inshallah. Kabla ya kutia dua, kuna mtu na swali? Naam. Na ngoja wewe uko nyuma, huyo uko mbele. Naam, hapo hapo naye. Naam, Sheikh. Salamu. Kuna?
Kuna tashwishi fulani ambao hii Ramadhani itafunga alafu chakula kimebaki kama ofisini, mfano kwa shughuli zingine ufanye pale, lakini unaenda kununua kitu kama kuna.
Naam. Naam.
Amu TV, the stories behind the scene.